16:18. Tunasoma pale kila siku tunafurahia, lakini sasa kwa sababu Baba wa mbinguni amekuja anatuonyesha vitu vingine tunashangaa. Mathayo 16:18 nasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yesu ni nani? Ni mwana. Eh? Alisemaje?
Juu ya mwamba huu.
Kanisa langu, sio la baba. Na dini nazo zikakaa hapa,
Imekuwa.
Zikatulia turi, akasema ngoja waendelee. Sasa leo wananisikia, shika neno. Kwa hiyo bila Baba wa mbinguni kuja akafanya toba mwenyewe tusingetoka. Eh? Tusingetoka. Kwa sababu mifumo yote ya dunia unayojua, ya taasisi zote, ya mataifa yote, ya kila kitu ilikuwa imejengwa kwa level ya nani? Ya mwana. Na yeye alishasema kanisa ni lake. Ingawaje sehemu nyingine anatukabidhi kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kwa mstari huu aliposema nitalijenga kanisa langu, jamaa wakasema ah, hapa. Hawakuwahi kutaka hili litamkwe wazi, ila leo limetamkwa hapa. Kwa hiyo bila toba ya Mungu aliyekuja mwenyewe tulikuwa hatuiwezi dunia.
Imekuwa.
Nasema hivi, tulikuwa hatuiwezi dunia.
Hatuiwezi dunia.
Naomba mrudie mkaangalie ile DVD ya lango la 19 mwezi wa Tebeti mwaka jana, ambapo toba ya Mungu ilisimamishwa kwa mara ya kwanza. Usikilize yale mambo yaliyosimamisha siku ile, ndipo utagundua kwamba bila toba ya Mungu mambo yalikuwa hayawezekani. Sasa tumekwenda mzunguko wa mwaka mzima, tunaingia tena mwezi wa Tebeti, mambo sasa yako shwari kabisa huko. Kwa nataka leo tumshukuru Mungu kwamba yeye mwenyewe amekuja kutufundisha umuhimu wa nini? Wa toba binafsi.
Kwa toba.
Kutubu kwa ajili ya makosa ambayo wewe hukufanya. Yaani ilikuwa haiwezekani kucross. Kwa sababu kuna namna ambavyo hata kama ni mtakatifu waovu walikuwa wanakupandia kwenye nafsi, unatamka vitu ambavyo hutaki kutamka, unashtukia umefanyaje? Umeshatamka bila wewe mwenyewe kutaka. Kwa hiyo bila toba ya Mungu tulikuwa hatuwezi kucross bila kuambia.
Imekuwa.
Na usije ukafikiri hawa walitamka kwa kutaka, walikuwa wanatamkishwa. Kwa sababu wakati huo kerubi yuko wapi? Yuko juu yao. Kwa hiyo usije ukawadharau au ukawalaumu. Kwa sababu aliyekuwa anatawala wakati huo ni nani? Ni kerubi au shetani ibilisi. Kwa hiyo walikuwa wanakutafutia kona moja, unatamka kitu ambacho hukutaka kutamka. Sasa kama huna toba, basi inabidi kibaki. Eh? Kwa sababu anayefuta ni nani? Toba ndio kifutio.
Imekuwa.
Shika neno.
Tena neno.
Kwa hiyo jamani, kama ulikuwa upendi toba, kuanzia leo ufanyeje? Uipende tena binafsi, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya agano lako.
Uipende. Imekuwa.
Badala ya kulaumiana na mwenzako, fanya nini? Utubu kwa ajili yako. Badala ya kulaumu wazazi ufanyeje? Ufanye toba. Badala ya kulaumu watoto ufanyeje? Ufanye toba. Badala ya kulaumu kichwa ufanyeje? Ufanye toba. Badala ya kulaumu kanisa ufanyeje? Ufanye toba. Badala ya kulaumu kuhani wako ufanyeje? Ufanye toba. Badala ya kumlaumu mtakatifu mwenzako ufanyeje? Ufanye toba. Badala ya kulaumu serikali mfanyeje? Mfanye toba. Ndio kitu Mungu amekuja kutufundisha, na ndicho kimesababisha kila mahali dunia ilipokuwa imekamatia ifanyeje? Iteleze. Miti yote ifanyeje?
Imekuwa.
Iteleze sasa.
Imekuwa.
Kwa hiyo mahali popote ambapo walikuwa wamefunga kanisa, walikuwa wamefunga watakatifu, mahali ambapo walikuwa wamefunga wenye haki, sasa hivi hawezi kuwafunga kwa sababu toba ya Mungu inafanyaje? Inatembea,
Imekuwa.
inakatakata nini? Minyororo na vifungo na kamba. Kila mahali walipokuwa wamekufungia kwenye mti namna hii utoki, toba ya Mungu inapita inakatakata. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana sisi wenyewe toba tunaipenda Imebidi toba ya Mungu mwenyewe ifanyeje? Ipite. Kwa sababu ametupenda bure. Ametupenda bure jamani. Mwambie jirani, Mungu amenipenda bure. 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 Wala tujalipa gharama yoyote. Ni kweli. Mambo haya yalikuwa magumu sana hata kuyajua tu. Tungeyajuaje? Makafara yalikuwa mengi, maagano yalikuwa mengi, sadaka walizotoa zilikuwa nyingi, tungewezaje bila yeye mwenyewe? Singeweza. Mitego ilikuwa mingi, uchawi ulikuwa umeenea kila kona, bila toba yake ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo mimi naomba kila leo kuanzia sasa hivi, kama ulikuwa upendi toba binafsi uipende, maanake Mungu mwenyewe ndiye ametuonyesha nini? Mfano mwaka jana. Yaani nawaambieni hivi, unajua wengine hamfahamu kilichokuwa kinaendelea, lakini nataka ujue. Kwa mfano, Kilele tulikuwa tumefungiwa Kigoma, kanisa lilikuwa limefungiwa Iringa. Haya, utawala wa baba ulikuwa umefungiwa Mlima Kilimanjaro, magereza yalikuwa Pwani ya rohoni, nazungumzia rohoni. Lakini sasa bila toba ya Mungu tungefanyaje? Ilikuwa haiwezekani kufika. Kwa hiyo kama ulikuwa upendi toba, kuanzia leo ufanyeje? Uipende toba, kwa sababu ndio itakayosababisha ung'ae, ndio itakayosababisha yale yote ambayo Mungu ametuahidi afanyeje? Yaonekane. Ule utajiri ambao Mungu ametuahidi ndio utasababisha uonekane. Na malango nayo kuwa wazi ambayo yanatakiwa yalete utajiri wa mataifa yalikuwa yamefungiwa Tanga. Ndio zile safari tulikuwa tunafanya kwenda kufanya toba, kuyafungua. Useme imekuwa ya nguvu. Unajua kuna vitu vingi vilikuwa vinafanyika mjini vya ajabu ajabu, bila toba ya Mungu vilikuwa haviwezekani. Wako watumishi wazuri kabisa ambao walianza vizuri, lakini walikwama kwa sababu ya hali halisi iliyokuwepo mpaka toba ya Mungu iliposimama. Mpaka toba ya Mungu iliposimama ndio kanisa limefanyaje? Limechomoza. Sasa nao wakabaki wamefungiwa hapa kwamba kanisa ni la nani? Ni la Bwana. Lakini leo toba ya Mungu imefanyaje? Imefungua vitendawili. Nikuulize, umeipenda toba sasa? Utakuwa na mito ya toba sasa? Nauliza. Uko tayari kusema Mungu nisamehe kwa ajili ya waliolala na njaa? Mungu nisamehe kwa ajili ya yule ambaye hana nauli leo. Mungu nisamehe kwa ajili ya aliyepigwa leo bila sababu. Mungu nisamehe kwa ajili ya aliyeshtakiwa bila sababu. Uko tayari kusema Mungu nisamehe kwa ajili ya anayekanyagwa bila sababu? Nisamehe kwa ajili ya aliyepigwa kipepsi bila sababu. Nisamehe kwa ajili ya yule anayenyanyaswa tu na kunyang'anywa haki yake bila sababu. Uko tayari kufanya toba ya namna hiyo? Maana hicho ndio kimesababisha mambo yatulie mjini, lakini ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo badala ya Mungu kuwalaumu hao waliowatuma, amefanyaje? Amekuja mwenyewe akafanya toba. Unajua tulishawahi kusema hata mbwa akibweka vizuri ufanyeje? Sasa tungefanyaje hapa?